Mimi tunaweza sema wacheni mambo ya East and West. Hizi ni upuzi na ni ujinga. Ile East and West tuko nayo ni maisha yako, vile tunaweza succeed kutoka kwa hii shida. Ghetto ni jangwani, kila mtu anatafuta vile zatoka pale, iko usimba, iko nini, iko nini. Unapata youth wenzako hataki, hutaki kijana mwenzako atoke base. Kila mtu akikuwa base, nani atainua mwenzake? Mimi nasema ya kwamba please, tuwacheni division, tuungane. Vijana kutoka wapi? Dandora, Korogocho, Mathare, Ruma, Mukuru, Kibra, huko Kawangware, Kangemi, Jenga, wapi, watu washikane wakuwe kitu moja. Kwa sababu ya nini? Hao watu mnatu divide, mnajidivide mkipigania mababa za watu. Wewe unarudi tu mahali pale, unarudi tu nini pale. Tukishikana tukue pamoja, then tutakuwa na sauti. Hii election ambayo tunaenda 2027, vijana tukikuwa pamoja, tutakuwa MCAs, tutakuwa MPs, tutakuwa nini, lakini tukienda hivi tutabaki tu pale pale. Hao watu wanapigania interest yao. Mimi naomba vijana, kila kijana mahali unapotoka, please mrudisheni youth ikuwe vile na ilikuwa na nguvu, msikubali kudividiana. Kujeni pamoja, tuombeni msamaha kama iko mahali tulikosea, iko mtu alikosea mahali. Hakuna mtu island, hakuna mtu ako na nguvu kuliko mwingine. Mimi Gaucho, mimi naweza kuwa mzee kwenyu kwa politics na kwa hii dunia hii kupanga mambo zingine. Unaweza ona ya kwamba umenishinda, juu zingine sauti yako si mzuri sana kuliko yangu, lakini unaweza kuwa unanishinda kwa sababu sura yako ni mbaya kuliko yangu, lakini saa zingine iko vitu nimeona ambayo hujaona. Mimi nawaomba tushikane. Huyu jamaa ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo, hakuna tunasapotiana naye sana, unaona, lakini mimi najua yeye ni Mkikuyu na anajua mimi ni Mjaluo. Nikienda huko kwao Jenga, yeye ndo anapea security. Nikienda huko Kibra iko vijana ananipea ni mimi. Naomba tukueni kitu moja, tuacheni division. Division yetu ikue kugawa pesa juu ya meza. Ndio tunasema sasa East and West ipate hii, East ipate hii, lakini hakuna pesa juu ya meza, hatuna kazi tunagawa. Watu waligawana kazi juzi, sisi tumebaki tunapigana. Tunapigania nini? My friend, watu sijui wapiganie wanawake, watu wakuwe na chiku za ujinga, watu wanakuwa na ya, nini, tushindanie pesa huko Karen, watu wana compete nani amejenga nini kuliko nani, nani amepata nini kuliko nini, mtoto wa nani amesoma US ama hajasoma US. Sisi tunapigania upuzi, tunapigania wanawake, unapigania grudge, eti nani ameshiba kukuliko, nani amevaa nguo nyingine kukuliko. My friend, tushikane tuende pamoja, tuwacheni uadui West Kangemi, wapi Kibra nini, tukueni pamoja na Ndoro, Ruma, Mathare, Korogocho, tukueni pamoja. Naomba vijana, kama ghetto president na kama mzee kwa hii siasa, nimekuwa kwa hii siasa kidogo since 2009 nikiletwa na msichana wa Raila Odinga mpaka leo bado niko kwa hii game. Nawaomba tushikane ndio tupate. Jana juzi niliona kijana wa Ruto mkisharakia gari zake mkipiga vuvuzela zile mnapiga vuvuzela, wale walikuwa wanapiga vuvuzela ni vijana kutoka Kayole, Umoja, Dandora, Korogocho, wapi je, huko Kawangware, Kangemi. Sisi tutakuwa na Nissan mingi, lazima tuungane tukuwe na Nissan pia sisi kwa gari. Asanteni na Mungu awabariki. Mali nimefika ni mguu yenu na mguu yenu na heshima yenu, na lazima niwape heshima. That's why si lazima nichukue mwanamke nikuje naye mahali. Wanaume wengi ukifika mahali niko kidogo na uko na hiyo kidogo, ule mtu zakani hapa ni mwanamke, ndio aone vile wewe una feel poa, yani aone vile wewe umejipanga, unaona. Lakini watu wajuani, hiyo jamu wa ghetto iko kitu unaweza mtoa aone kama Gaucho ako mahali fulani, hata mimi naweza fanya nini, naweza kuwa unaona, mimi pia naweza kuwa hapo. So unakuwa na unampea morali hapo. Hata ile siku tulikutana na Makelele nje, nikimpandisha tukipanda ndege na yeye, nilikuwa naacha kumuonyesha ya kwamba hizi ni vitu inaweza kuwa inaweza fanyika. Na mimi naomba tu vijana wote wale tuko nayo especially kwa chama, vijana wa ghetto, tuacheni chuki na grudges zenu. Tukuwe na grudges za pesa kutoka kwa au watu washafika karibu Muthaiga Lavington. Lakini mtu hata kama amehama, niseme unaishi Umoja, unaishi Buruburu, unaishi Union, bado ni bado kwa Islam. So sifai kutakia Makelele asiende, sitaki kutafutia mzaidi asiende ama nani ama mavitu asiende. Tukuwe na love. Hao watu wameshafika juu huko wako na advantage na hiyo, unachukua advantage na hiyo. Beef yangu na Makelele iko mtu anavunia, wewe unanipiga na kupiga ile kitu amenipigia, unapata unavuruga mtu ile pesa mheshimiwa na kupea ni thao. Sasa hiyo ilikuwa na pikipiki imekimbia na fuel kama ya 300 ama 400, unarudi kwa nyumba na 600. Tuko na wife, kama una wife kwa dem fulani mahali ulizaa na yeye anahitaji So hao watu wanangu chungu yetu, hao watu kwa uchungu na watoto wangu. Na advantage wanachukua juu anakuweka na nisi ni lazima tufikirie sisi wote kama sisi kondoo. Lazima tuwe Makelele afikirie yake, mzee afikirie yake, huyu ndugu yako afikirie, Musa afikirie yake, nani afikirie yake, nani Mavitu afikirie yake. Kufikiria yake imaanishi ya kwamba amechukia Makelele. Juu tuko life ya iko jangwani, tuko jangwani ya maisha. Makelele anatafuta vile anatoka Kibra, nani anatoka vile anatoka Mukuru, nani anatoka vile anatoka huko huko Lang'ata, huko anataka vile anatoka Umoja ama huko side za Kayole, nani anataka, kila mtu anapigana. Wewe unakuja, tunawekwa na vita ina kichwa na mguu, tunapigania mabuba za watu wa succeed. Mtu umemjua leo unachukia Makelele juu yake. Mtu umejua leo unachukia Mavitu juu ya mtu. Sasa Mavitu anapigana na Mzee Ali, Mzee Ali anapigana na Makelele kwa mtu amejua leo ama jana. Lakini unasahau ya kwamba unaweza fika mahali, nimeingia mahali kama Kayole na ni usiku nimefungiwa, mtu atanisaidia ni Mavitu. Taambia vijana wenzangu, bwana, huyu jamaa tunamjua, si vile mnamjua, tuwacheni, wacha tuongee. So mimi naomba kama madugu zangu, nilikuwa nikuwe na namba kubwa hapa kidogo kama watu 15, lakini wengine walienda kwa sababu ingine huko side za Choka, iko shamba nasikia ilikuwa nagawanishwa huko leo. Nilikuwa nimepigia watu kadhaa. Na mi for real, kwa ukweli ya Mwenyezi Mungu, mama yangu wa makaburi, mimi siwezi pigana na mtu kwa sababu ya mtu. Na kama nitapigana na mtu, nitapigana na mtu juu Makelele anataka kiti. Mtu mwingine anaweza pigana juu yake, juu ya Raila, juu Raila ndiye amefanya ni niko na hii jina. Lakini siwezi piga Mzee Ali ama nini Mzee Ali ama this. That's why leo hata ningeleta rival group wakae hapa. Kwa sababu tukuwe na agenda yetu sisi kama vijana wa ghetto, tutataka nini? Tutataka kufight, tunataka kupata nini kwa hii vita yote? Kwa hii broad base siku nilisema vijana kama tungezigizana na vile tulikuwa na Youth for Youth movement ilikuwa serious ambayo ilianza kutetemesha watu, tukuwe na madem ndani, tukuwe na wasichana kwa ndani, tukuwe na vijana, tukuwe na watu wanatuguide. Saa hii hata William Ruto president saa hii tumeshakaa chini na tutoke na Nissan. Si eti kijana Ruto peke yake anaweka Nissan kwa barabara. Vijana wa Kayole hawana buses, na wale walikuwa wanaserekea hizo magari ni vijana kutoka Dandora, Kayole, Umoja, Mukuru, Kibra, ndio walikuwa wanapigia gari ya mdosi nini nduru na mafirimbi na mavuvuzela. Tungekuwa tunazigizana, tuko na vita na tuko na uadui, saa hii hata sisi pia tungekuwa nasema vijana kutoka side za Mukuru hapa wako na gari moja, vijana wa Kibra wako na gari moja, either inaenda Ngong ama inaenda Rongai. Vijana wa Westland ama Kawangware wako na gari moja inaenda side za Westland Kangemi, ukienda huko Kikuyu. Lakini juu ya division yetu inafanya hao watu wengine wakuwe na nini, wakuwe na nini na wanapata power through sisi. So mimi naambia nyinyi na hakuna siku nitani. That's why wakati hiyo division ilikuwa inaweza kuwa ya Youth for Youth. Ukiuliza Mzee Ali sikuwa nachukua simu yake sana. Na ni rafiki yangu sana. Sikuwa nachukua pia simu ya kina Voke sana. Kwa sababu niliona sitaki kuchukua side. Kwa sababu ya nini? Hii group yote mbili ilipata kama tayari mimi nishajenga nini? Jina. So kwa nini niingie kwa trap ya vita kama tayari mimi niko na jina? Na mimi nafaa nikuwe na wanaweza niita kwa mkutano yao ni wa guide. Naambia watu ukitaka kupata do tufanyeni hii, tufanye hii. Tufanyeni hii, tufanye hii. Gaucho, wewe unapata do aje? Nakwambia mnoi siku hivi na hivi na hivi tuchoreni hivi na hivi. Unapata milioni 2 ama milioni 3 imekuja juu ya meza. Gaucho nituchorea, wewe shika hii 100 ama 200. Nani wewe Voke leo shika hii ngiri 30, anza biashara yako ya sungura ama kuku fulani, anza kufunga juu Disemba ikifika utauza kuku za kienyeji. Unaona? Lakini sisi tumepigana, tumepigana, umepigana mpaka tunasahau shida zetu. Adui yetu inafaa kuwa shida zetu. Unaona? Mimi mali nimetoka, wale wameniinua ni vijana kutoka tribe tofauti. Wale wamefanya nikakuwa kama walikuwa Mkikuyu ambao tulienda naye matanga ya mama yake. Unaona, watu wanasema mimi ni mkabila. Tulikuwa naye matanga, si tulikuwa naye Ngong. Ule mama alizikwa Ngong, huyo alikuwa mama yangu ambaye amebaki. Kijana yake alizikwa Kinangop. Kinangop. Blackman Isaac Mwangi alizikwa hapa Ruiru. Buba bibi yake sasa amenipigia simu, mtoto wake kwa form 2. Saa hii nikiongea pale lazima nafaa niweke do. Mtoto wake ameshatoka shule anasoma Roma Girls.
Mimi nasaidia Khalifa, mtoto huyu kijana na ni Mkikuyu. Mimi ndio najua jana nilipigiwa simu ya kwamba hawana nini, hawana shopping. Unaona? Hao ndio vijana walifanya na ukaniambia vizuri usikuwe na uwivu. Malaya serious na mtu amekuwa mwizi serious, si mtu wa kudungana visu na kunyongana. Mtu alipiga wizi serious ya chuma, utapata akikuwa na uwivu. Kuwa na wivu kwa nini? Wewe ukisucceed ni yako. Mimi pia either nikuwe rafiki yako unionyeshe vile nita succeed. Unaona? Hivyo ndio tunafaa tukue na umoja ile, mzee Ali ame succeed, Mavitu ame succeed. Wacha nikuwe close na yeye, nisitake rudi chini. Wacha nishindange na yeye, anionyeshe vile nitafanya nini, nita succeed. Lakini sasa shida yetu, Mavitu amepanda. Hujui vile amepanda. Wewe unang'ang'ana vile anaweza kata urudi chini. Rudi chini. Sasa Makelele akishajua kwamba mimi nataka kumkata rudi chini, atani avoid. Hatataka story yangu. Tunapatana hivi tunakunywa chai, nini nini nini, nimeepa. Unaona? So mimi naomba na naomba. Mimi siwezi kubali ya kwamba tunajidivide, tunapigana, unaona? Tunapigana kidini, kikabila. Kikabila hizi tunaongea tu kwa politics za platform. Si eti tunaongea ile real, kwa sababu mimi nikiendanga Ruben Jenga, mtu nikaribisha huko ni Mzee Ali. Mzee Ali ni Mkikuyu. Ndio nikaribisha, unaenda huko siku za sababu usiku aje sema kwa Gaucho amechukia Wakikuyu sana wachorewe. Jio area majority ni Wasapere. Unaona? Na hapo ndio makia walikuwa wengi sana hiyo area.
Ndio makia
Yeah, hapo ndio makia walikuwa wametoka wengi sana. Haezi ananipea security, ananiambia Gaucho pita hivi hivi kwa hivi na hivi. Akikuwa na shida, nikikuwa na uwezo ya kusaidia nitasaidia. Yeye pia ananiambia Kinara, hii mambo imetokea kwa hivi, na ule kijana toka huko Kayole anaitwa huyu group ya kina Rudra. Siku nilikuwa nasemekana Gaucho amepanga magumu. Kijana kwa live, nafikiri ilikuwa kwa hiyo live. Aliingia live na ni Msapere. Akasema Master wa Kayole.
Master wa Kayole.
Aliingia hiyo live na akasema ule Gaucho najua hapo hayuko. Na kuna vijana tunajuana na yeye, kuna namba yangu. Ajai nipigie simu kuja tuende tupige makelele. Kuja tupige tu. So mimi nasema adui yetu kubwa ikuwe ni vile tunaweza toka kwa hii shida. Hii pia si tukuje tutulie mali unaona game park. Ona watu kwani walizaliwa na Mungu gani? Hao watu walikuwa kwa Mungu gani na sisi tunaomba Mungu gani? Sisi tunaomba Mungu the same. Problem moja ni tunataka tulete kichwa ngumu mali hakuna kichwa ngumu. Unataka kupruvia Makelele wewe ni kichwa ngumu na Makelele hajakuprovia ni kichwa ngumu. Hujui Makelele ndiye aitwe Makelele, hujui amepitia nini. Huyu jamaa hujui alipitia nini, hujui Mavitu amepitia nini. Akikaa kwa TikTok wewe unamuona kama fala fulani. Life inaweza fanya wengine wanyenyekee, na haimaanishi ni waoga. Hapana. Hakuna kijana yote ghetto ambao ni muoga. Na hakuna mtu kijana yote ghetto ambao ni mnyonge. Na hakuna mtu yote ghetto ambao anaogopa kifo. Kwa sababu ile shida watu wanapitia, anaona akikufa atakuwa safe kuliko kukua hai.
Kuliko tu.
That's why mtu wa ghetto akipatana na dem club, akule akunywe chupa yake moja na akule na chips na aende kwa nyumba usiku, aende area anakaa usiku apate maduka zote zimefungwa, apate kwa nyumba yake kuna trust na duka zote zimefungwa, na dem asa kula chips yake na bia moja, atakubali tu acha ng'ombe ikufe na nyasi kwa mdomo. Aweza kubali udem aende bila kumgonga, wacha ukimwi muembe na chips yake na bia moja isiende.
Yeah.
Hivyo ndio life ambayo tunakaa ghetto. Na mimi nasema ya kwamba Makelele, next time kuna hata wale nikipeana kitu ama nikinini, mnajaribu kunini hata hao madada wetu wa ghetto wanapitia mambo mingi, wanapitia shida mingi, lakini ile muhimu sana tunaongea wale vijana ambao wanaingia crime saa hii, tunawaambia ubaya ya crime. Hao wamekuja kwa system mbaya ambayo tuko na NIS, tuko na government intelligence nini nini. Huwezi enda na crime kama kitambo. Kitambo mtu alikuwa anatoka chuma, anatoka chuma kutoka mkuu ya huko anaenda Jenga na chuma anapiga nayo round, akiona mwingine anataka kufunga kidini ashatoa order.
Narudi tena
Sasa hii huwezi. Ukienda nao mara moja pitia mosque ama church uombe juu uta survive.
serikali
So inafaa sisi pia kama vijana ambao tulikaa kwa hii generation nyingine tunakuwa example na tunaongelesha wale vijana wanakaa wasione ya kwamba zile vitu tunafanya leo sisi hatukufanya na wengine hatukuona. In fact, wale vijana walifungiwa ndani kwa ile jinsia hiyo miaka ingine nyuma, iko jinsi wajinga wamefungiwa na jinsi wengine wajinga wale walisaenda kwa mchanga. Vijana wajinga wako kwa mchanga, wale wajinga wamebaki wako Kamiti, wako Ruiru, wako Shimo la Tewa, wako Kodiaga.
kwa jela.
So mimi ndugu zangu, mimi sikuwaita leo story ya siasa. Siasa tumeongea juu juu Lakini ile ya muhimu tunakuwa na relationship ambayo si eti Gaucho eti nikiwaita nakuja tu base peke yake, mali watu na, tunavuta bangi ambayo si mbaya, lakini pia nakuja na mandugu zangu tunakaa, kwa sababu kama si nguvu yenu na nguvu ya Raila Odinga mimi singeni. Na hiyo nguvu yenu ambayo zingine mnaniingiza mahali, wengine wanaona huyu jamaa ni mtu wa maana, wacha tumpee biashara fulani afanye nini, afanye. Kwa nini pia kurudisha mkono ni kukaa na jiwe mali kama hapa, kukupea ile morale ya kwamba kama Gaucho mimi naweza kuwa kesho nitaita Gaucho kwa hoteli fulani South Africa, si hapa. Unaona? So mimi nawapenda na nawapenda na nitazidi kuwapenda na naomba tukuwe na umoja, especially vijana wa ghetto. Hizi mambo ya East, sijui West, West nini? East na West ni maisha naishi. Hii mambo ingine eti nani sura yake mbaya, nani si sura mbaya, nani sauti yake mbaya. Wale vijana walikuwa na sauti mbaya walikuwa naenda wanachukua petroli pesa kwa petrol station peke yao. Hakuji nayo kwa siasa peke yake, anatoa order, anaambia Msomali ama Muhindi naye stupid. Kama anabishana naye anapiga mguu moja, anapiga mguu yake moja pa, anamuuliza juu saa zingine hajasoma vizuri, ako tu na kizungu moja, I talk you talk, who is in charge? Muhindi anasema you are the one who is in charge. Sasa cooperate ama nikutoe kwa dunia, kwa dunia. Muhindi ana cooperate, anamwambia iko hapa na hapa na hapa. Sasa wewe unataka unaleta kichwa yako ngumu, unaleta nini? Na mimi nashukuru sana vijana kama Mzee Ali Makelele, vijana wengine kutoka Ruaraka, Mavitu. Kunipea heshima imaanishi mnaniogopa. Hapana. Mimi mniogopi, hapana. Nile mmenipea heshima. Na hiyo heshima mmenipea lazima niwapee heshima. Na mimi kupea heshima imaanisha kwamba nakuogopa. Nile natafuta reason ya kufanya tunapigana na kosa. Juu kama nataka kukupiga juu ya, niseme leo nataka kukupiga juu ya Kalonzo. Nataka kukupiga juu ya Gachagua. Unataka kunipiga juu ya Raila? Hapana. Nataka kukupiga juu ya una support Sakaja ama una oppose Sakaja? Hapana. Hao watu wote wanatoka, kila mtu anaenda Karen, mali analindwa na GSU. Anakosa kukula saa 7 kwa sababu daktari alimwambia asikule. Lakini mtu wa ghetto unakosa saa zingine kwa sababu uliambiwa hauna kitu ya kukula. That's why unapatanga wakati Waislamu wanafunga vijana karibu ghetto yote wanashindwa, kwani watu waliwacha Kristo lini? Kila mtu ako na kanzu ili afunge akule pilau huko mbele. Na imeunganishwa na nyama. Juu asipofunga na hao watu hata pata nafasi zingine ya kula mchana. So mimi nawaheshimu na wapenda, lakini mtafute vile tutakuwa na umoja before 2027 na tukuwe na love. Na watu wote waziungana. Ila hata kama unacheza kwa timu nyingine, unacheza kwa timu Sakaja, mwingine anacheza kwa timu ya Babu, mwingine anacheza kwa timu ya Bolo, mwingine anacheza kwa timu ya wale watakuja senator, timu Nyandika nini. Ile kitu iko ya kwamba ni football club, mimi nachezea Man, wewe unachezea Arsenal, wewe unachezea Barcelona, wewe unachezea Real Madrid. Lakini tukishatoka kwa kiwanja tukipatana kwa siasa, chini tunapigana kwa nini huyu jamaa ana support mtu fulani? Hapana. Wewe support tu kwa sababu hapo ndio zingine unapata kama huyu mtu amekuahidi kitu fulani kubwa beyond the election. Lakini usinichukie kwa sababu sisi wote si zuzu. Mimi na support Raila, huyu mwasi rafiki yangu ana support Gachagua. Na siwezi kosa kutembea naye kwa sababu yuko rafiki yangu na yeye beyond hiyo siasa. Huyu jamaa alikuwa na support Wanyonyi. Tapo rafiki yake ambaye anashinda na yeye ni mtu wa Sakaja. Hawavurugani. Unaona? Hiyo ndio sisi tunataka ya kwamba we support mtu wako, lakini tukikutana na mali tukikula tunaambia yenyewe mavitu, wewe una support nani Ondegi ama una support Agnes Kagure. Sasa wewe uniambie Agnes Kagure kuna plan gani ndio mimi pia nifanye nini? Nimjoin. Mimi Gaucho na support nani ng'ombe fulani. Huyu ng'ombe yako ako na maziwa, mimi nakuelezea vile iko. Lakini si kuje uanze kunishika tasi, nini umenibebea sikuru nidunge juu sasa na support mtu fulani. Jamani, hao watu sasa wananidunga, watoto wao wako kwa shule ambayo wameanza kuongea kizungu kwa PP1 walianza kuongea kizungu. We baba mae huku ghetto hapa mtoto wako amehangaishwa, wewe mwenyewe umehangaishwa na kizungu unaongea tu ya reggae la Kidube na Bob Marley. So mimi nimeshukuru kwa niliwaita kwa short notice. Haikuwa mkutano imepangwa, nilisema tu nimeboeka, wacha niite mandugu zangu tukae kidogo tuongee ongee, tuone vile tunasaidiana na kuenda mbele. Hii uadui ambao tunaleta haitasaidia, lakini ile muhimu mrudishe hii youth pamoja, ikuwe kitu moja ili tu focus mbele. Hiyo youth for youth ingetoa senator, hiyo youth for youth ingetoa women rep, hiyo youth for youth ingetoa MCAs, hiyo youth for youth ingetoa hata MP. Sasa kama tungeshinda ama mungeshinda, Lakini mngekuwa na say na hiyo youth with bado mungekuwa na negotiation kwa meza. Leo hii mungeshakaa na William Ruto kwa meza, lakini juu ya division, huyu anasema yake, yule anasema yake, huyu anasema yake. That's why tunachukiana na unachukia mimi. M-Pesa yako balance nikiangalia nitapata umeongeza na Fuliza na unanichukia. So mimi Makelele na au vijana wa Kibera nilijuana nao wakati wa maandamano ile ya hii ya cost of living. Nilikuwa nachorewa, hawakuwahi. Watu wajui kwa nini vijana wa Kibera na kuanga nao close kabisa. Nilikuwa nachorewa saa zingine sijawapea hata do, wananisaidia nisivurugwe. Unaona, naenda mahali kama sina do, wanasema wacheni huyu jamaa aende. Unaona, walikuwa wananielewa. That's why unapatanga mimi ukielewana na mimi mavitu, nikipata shilingi 10, hata kama uko tu kwangu, saa zingine utastuka tu M-Pesa inafanya nini, inaingia. Na si lazima eti niende na wewe nikupeleke uende vurugu ama upigie mwanasiasa fulani kelele na vuvuzela ndio upate hiyo pesa. Hapana, hapana. Kwa nini kuweke hivyo? Na mtoto wangu hajakuja hapo pia kunipigia kelele. Kama iko mahali nataka kusaidia yako nitakwambia tusaidiane, lakini si lazima nikutumie vibaya, ukae kwa jua na nini na nini, alafu nakuacha. Hapana. But mimi ule kijana ako na shida na mimi nisema Nairobi, atakuwa tuna personal na Gaucho, lazima avuruge Gaucho. Ule mtu anao wivu na mimi bro, nimeshikwa kama sijaingia siasa, nimevurugwa kama sijaingia siasa, nimepoteza marafiki wengi kama sijaingia siasa. Unaona, nikabadilika, nikaenda mpaka Bible school ndio nikarudi, nikakuja nikapata hii jina kama saa zingine sijakujua. Sasa ni wewe mwenyewe ukuje uniambie Gaucho ulimanage aje, then tuendelee. Lakini mimi nimesukuma Makelele, mzee Ali, ndugu yangu nani ndugu yangu ambaye alikuwa anaitwa chairman, ndugu yangu Gunu mwenzangu, ndugu yangu Mwasi na Mavitu tulijuana, nilikuwa namsikia tu. Nakumbuka iko siku nilikuwa na function fulani huko nini, nilikuwa naambiwa story yako. Hatukuwahi meet, umenilika huko Kayole niende. But singekuja Kayole kama sijakuwa naye hivi. Ni kama wewe niambie niende na wewe tuende tuibe, hata kama uko na bunduki niko na bunduki. Huwezi niambie tuende tuibe kama sijakujua. Naweza juaje kama unaweza nigeuzia na uniswage? So lazima tujuane tu bond, then nakuja Kayole kama najua yenyewe tushawahi kutana. Makelele akiniambia kuja Kibera, wacha nikwambie ukweli, mimi Makelele na huyo akinipigia simu ananiambia ingia mahali fulani, nitaingia. Wakiniambia usijaribu kuja hapo, sikuji. So mimi nimewashukuru na hata message ambayo muende nayo, vijana tuungane tukue kitu moja, especially vijana wa ghetto, tuungane tukue kitu moja, tuache division na vita yenye haina kichwa na mguu. Si lazima tuungane ama si lazima tupatane kwa rally ya siasa ama kwa mkutano ya siasa, ama lazima tuunganishwe through mwanasiasa ambaye amechaguliwa ama mtu amekuja from nowhere ambaye humjui ndiye anatuunganisha. Tuko na capacity, tuko na uwezo, tuko na nia na tuko na target, tunaweza ungana bila kuunganishwa na politician yoyote, kwa sababu politician yote akituunganisha, lazima tuunganisha, lazima tu serve interest yake. Tukikataa kuserve interest yake, atatudivide na pesa, atachukua pesa 5,000 apee Makelele na apigie mzee Ali amwambie nilimpea ngiri 50. Sasa wewe unaona Makelele hafai. Kesho anapea mzee Ali 50, anamwambia Makelele si mzuri. So wewe ukikaa Mavitu anakupea ngiri 30, anasema ambia Makelele alikupea 50. So Makelele akifika mahali kwa mkutano anasema ah, nani atuongozi? Division anakudivide ndiye aendelee kufanya nini? So sisi tunaweza leta unity without hao watu wengine. Lakini ile ya maana mimi nawapenda na waheshimu na nawaheshimu sana, but najua mimi sija make, najua nita make na najua mta make ukiungana. Sina mimi hiyo? Yeah. So hata hiyo kitu nimepeana siwezi waonga. Niwaongee nini? Siwezi. Unaona, na siti mimi nimeshiba, hapana. Lakini juu heshima yenu hiyo nini ukienda nao leo ubai nao unga mtoto wako ama wife yako kama alikuwa na pressure. Juu mimi nakumbuka nini yangu ya kwanza, dawa yangu ya kwanza iliharibika juu mimi nilikuwa nimeoa Msomali. Msomali. My friend, nyumba ina kama doa kuna mnakosana na bibi kwa kichwa hiko. Nakwambia ukweli. Mnakosana makelele kwa kichwa hiko, hata ukiangalia hivi, juu zingine alikuwa anapita hivi amesikia harufu ya chapati. Hiyo stress yote analetea wewe. Si eti hao wadosi wa nyani ama warudi kwa nyumba late, lakini utasikia bibi yake imuuliza Eti ulikuwa na kina nani, leta simu yako niangalie. Wala unaangalia simu ya watu ni hauna kitu na bado unakatia na age. Sio lazima angalie simu yako. Lazima angalie simu yako. Lakini ukishiba utapata bibi akishughulika mambo ya kuangalia simu yako, rudi usirudi, bora ushampiga simu, baby niko safe. Hiyo imefanya nini? Imetosha. Lakini juu tuko umaskini ama ile shida tunapitia, unapata dema kutuna wasiwasi na wewe unataka kuleta malaya na hata umulishi vizuri, akuli vizuri na tena unataka kukatia na hiji. Unaona? Ndio maana unapata division ghetto, mtu anakatiana leo, unapata umeona ile ya dem anatoka na wewe ukishamuoa hivi amepata mimba, una buy thermos na hotpot. Sasa analala kwako asubuhi, wewe mwenyewe unachukuliwa chai kwa kina dem unaletewa. Ugali inakuja na hotpot unaletewa. Mimi najua tutatoka kwa hiyo tukio, si ndio?
Inshallah.
Yeah.
Hivi kwa tunaweza piga content moja.